Imani yangu kwamba umzima buheri wa afya mahali popote ulipo, na kukaribisha katika wasaa huu mzuri ambapo utakwenda kujifunza kitu kizuri kabisa ambacho kitakusaidia katika uhusiano wa kimapenzi. Kitu tunachokwenda kujifunza hii leo ni lugha tano za kimapenzi unazoweza kuzitumia kumteka mwenzi wako. Kwa Kiingereza zinaitwa 5 Love Languages. Mapenzi ni sanaa kama zilivyo sanaa nyingine. Ili uwe bora katika uhusiano wako wa kimapenzi, ni lazima uzijue lugha tano za kimapenzi pamoja na maana yake na namna ya kuzitumia. Lugha zinazozungumzwa hapa sio Kiingereza, Kiswahili au Kifaransa, bali ni zile lugha ambazo moyo ndio huzielewa zaidi kuliko akili. Ni lugha ambazo hazitoki mdomoni bali moyoni, na ukizitumia vizuri unao nafasi kubwa ya kuziwin hisia za yule umpendaye. Twende pamoja katika mada hii ili kuzijua lugha hizo na kuelewa ni kwa namna gani unaweza kuzitumia kuboresha uhusiano wako wa kimapenzi. Lugha ya kwanza ni maneno ya kumsifia au a word of compliment. Maneno mazuri unamwambia mwenzi wako ukimsifia na kuonesha ni kwa namna gani amebadilisha maisha yako tangu mkutane, au ni kwa namna gani unajivunia kuwa naye, ni lugha ambayo hueleweka zaidi na yule umpendaye. Maneno haya yanatakiwa kuwa machache, lakini ambayo yamebeba ujumbe mzito na unapaswa kuwa unayatoa kwa mwenzi wako mara kwa mara. Msifie akipendeza, mshukuru akikufanyia jambo zuri, mweleze jinsi unavyofurahi unapokuwa karibu naye, lakini pia mweleze jinsi unavyompenda, na hii inapaswa kuwa kila siku. Lugha ya pili ni kumsaidia majukumu yake, au kwa kitaalamu inaitwa the act of service. Waswahili wanao msemo wao kwamba vitendo vina nguvu kuliko maneno. Yawezekana ukawa na ratiba ngumu ambayo inakufanya usikae nyumbani, lakini pale inapotokea umepata nafasi ya kukaa nyumbani na mwenzi wako, basi unapaswa kumsaidia majukumu yake kila siku. Kama wewe ni mwanaume, unaweza kumsaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Unaweza kumsaidia kuwahudumia watoto kama mmejaliwa watoto, pamoja na shughuli nyingine ndogo ndogo na kadhalika. Lakini kama wewe ni mwanamke, mbali na kufanya majukumu yako yote ya kila siku, unatakiwa kujifunza kuhusu shughuli anazozifanya mumeo na uwe mwepesi kumsaidia mambo madogo madogo hata pale ambapo hajakuomba msaada. Lugha ya tatu ni kumpa zawadi. Wapo baadhi ya watu ambao unapowaambia kuhusu zawadi, basi ndani ya vichwa vyao wanawaza mambo makubwa makubwa tu, na mwisho wanajiona ni kama hawawezi kutoa zawadi. Zawadi hata kama ni ndogo kiasi gani, iwe ni ice cream, iwe ni pipi au chocolate, ina maana kubwa sana kwa mwenzi wako. Unapombebea zawadi, maana yake ni kwamba ulikuwa unamfikiria, na hisia hizo ni hakika zitamfurahisha. Jenga utaratibu wa kuwa unampelekea zawadi mara kwa mara, na hiyo itamfanya azidi kukupenda. Lugha ya nne ni kutenga muda wa kuwa naye. Hii kwa kitaalamu inaitwa quality time. Muda ambao mambo mengine yote yanawekwa pembeni, inakuwa ni wewe na yeye tu. Huu ni muda ambao hupaswi kuwa busy na simu yako, wala hutakiwi kuwa busy kutazama runinga, kutazama filamu na kadhalika. Ni wewe na yeye tu. Hata kama una ratiba ngumu, unatakiwa kujiwekea utaratibu wa kutenga hata siku moja tu kwa wiki, ambapo wewe na mwenzi wako mtapata quality time, kwani ni lugha ambayo moyo huifurahia sana. Unaweza kupanga mkatoka out au mkaenda sehemu ambayo ni tulivu, ukawa ni wewe na yeye tu, mambo mengine yote yakasubiri kwanza. Hata kama mnao watoto, ni vizuri mkatafuta muda ambao mtajitenga mbali nao, yaani uwe ni wewe na mwenzi wako tu. Hii ndio inaitwa quality time. Lugha tano ni kugusana kimwili, au kwa Kiingereza inaitwa physical touch. Yaani hii ni hali ambayo wewe na mwenzi wako mnagusana miili yenu. Inaweza kuwa ni kwa kushikana mikono, kwa kukumbatiana, kwa kubusiana na kadhalika. Wapo baadhi ya watu ambao kwa sababu wanazozijua wao hujisikia vibaya pale wanaposhikwa mikono na wenzi wao mbele za watu, au hujisikia vibaya pale wanapokumbatiwa na kadhalika. Hapana, unatakiwa kumruhusu mwenzi wako akuguse, kwa sababu physical touch ni lugha yenye nguvu sana katika mapenzi.
Jenga utaratibu wa kuwa unamkiss. Inaweza kuwa ni wakati ukitaka kutoka asubuhi au ukirejea nyumbani jioni au mahali popote mnapokutana. Jenga utaratibu wa kuwa unamshika, iwe ni mkono wake, ni bega lake, lakini isiwe ni katika yale maeneo ambayo yanaweza kumfanya akahisi unamdhalilisha. Kitaalamu inaelezwa kwamba physical touch, yani wewe na mwenzi wako mnapogusana, miili yenu inazalisha kemikali ambayo huwafanya nyote wawili mjisikie vizuri. Kemikali hii pia inao uwezo mkubwa wa kupunguza msongo wa mawazo kwa watu ambao wanaishi pamoja. Jenga utaratibu wa kuwa unagusana na mwenzi wako mara kwa mara. Basi hizo ndio lugha tano za kimapenzi, 5 love languages, na mpaka hapo tumefika mwisho. Usikose kusikiliza kipindi kingine wakati ujao. Asante na kwaheri kwa sasa.